Patrick Amimo, KTN News.
Mtazamaji, urithi wa aliyekuwa jaji mkuu David Maraga hatimaye unaingia kipindi cha lala salama, wakati tume ya huduma za mahakama nchini yani JSC ikianza kuwapiga msasa wawaniaji 9 wanaopigania wadhifa huo. Hii leo kwenye makala maalum ya urithi wa Maraga, Murimi Mwangi anawaangazia wakili ama mawakili Fred Ngatia na msomi wa sheria Profesa Wekesa Moni ambao ni miongoni mwa 9 wanaopania kumrithi Maraga.
Akijivunia utendakazi wa miaka 41 katika taaluma ya sheria, kukiwemo kumwakilisha Rais Uhuru Kenyatta mara mbili katika rufaa dhidi ya uchaguzi wake katika mahakama ya upeo. Wakili Fred Ngatia pasi na shaka sio mgeni kwa idara ya mahakama na pia machoni pa Wakenya. Wakili Ngatia sasa akilenga kiti cha juu zaidi katika uongozi wa mahakama, kiti cha jaji mkuu katika Jamhuri ya Kenya.
We really don't expect the questioning to revolve around competencies. It will revolve around their attitude and their temperament and their capacity to work in a team and to inspire leadership.
Ngatia alizaliwa mwaka 1956 katika kaunti ya Laikipia na alikuwa wakili tangu mwaka wa 1980 aliposajiliwa rasmi kwenye kazi hiyo. Ngatia ana shahada ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi na shahada ya uzamili kutoka Chuo cha Uchumi cha London. Miongoni mwa maswali tata yanayotarajiwa kumkumba Ngatia ni kuhusu uhusiano wake na Rais Kenyatta, ambaye tangu kuchaguliwa kwake mwaka wa 2013 amekuwa mkosoaji mkuu wa idara ya mahakama chini ya uongozi wa waliokuwa majaji wakuu Willy Mutunga na hata David Maraga, haswa baada ya mahakama ya upeo kubatilisha ushindi wa Rais Kenyatta kwenye uchaguzi tata wa 2017.
And you know that's the focus of everybody. Because when something happens, the arbiter is the judiciary. And the judiciary must rise and become and be beyond reproach. So if anybody who is coming in must come with very, very clear intentions and must also win the confidence of his colleagues.
The perception doesn't favor Senior Counsel Fred Ngatia. He may be seen to be the candidate of the establishment, of the executive particularly. But on the other side also, he's an advocate with a duty to the client. He does not choose who comes to his office.
Mwingine kwenye kinyang'anyiro hicho cha kumrithi Maraga ni msomi wa sheria na mhadhiri chuoni Daystar, Profesa Wekesa Moni. Moni ana shahada ya uzamifu wa sheria kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi na shahada ya uzamifu kuhusu tiba na afya ya spoti kutoka chuo kikuu kimoja Ujerumani. Aidha, Moni aliwahi kuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Mount Kenya na hata katika Chuo Kikuu cha Catholic sawia na Chuo Kikuu cha Namibia.
I think some of the questions that will emerge during the interview will revolve around temperament of the candidate, about their managerial skills and capabilities, about their interpersonal skills, about their jurisprudential orientation.
Mchujo wa urithi wa ofisi ya jaji mkuu unafanywa hatua kwa hatua. Kwa mujibu wa sheria za utaratibu huo, mbali na JSC, Bunge la Taifa pia litampiga msasa mhusika atakayepitishwa na JSC, ndipo jina lake kukabidhiwa rais kumteua rasmi kuitwa ofisi ya rais wa idara ya mahakama nchini. Murimi Mwangi, KTN News.